Sasa je, ulaji wa pweza ni haramu ama ni halali? Kiukweli jibu la moja kwa moja, ulaji wa pweza ni haramu. Ulaji wa pweza ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu misingi sahihi ya Kiislamu imeweka kwamba kiumbe anayepaswa kuliwa katika vyanzo vya maji, kwa maana zile water bodies, awe ni samaki. Tena sio samaki tu, bali awe samaki mwenye magamba. Sasa je, pweza ni samaki? Pweza ni kiumbe anaishi baharini, ni mnyama na ni mdudu tu, lakini sio samaki. Lakini hata kama wewe utadai kwamba ni samaki, hana magamba. Kwa hivyo pweza si samaki kwanza.
Pweza ni samaki ambaye anafaa kuliwa kwa dalili na kwa kanuni za dini. Tuambie hivyo hivyo, kwa sababu kama mtu atatolea kigezo cha kwamba pweza hafai kuliwa kwa sababu hana magamba, wako samaki hawana magamba, wako hivi. Mfano tukichukulia kama kambare, kambare ni anateleza tu yule, lakini analiwa. Kwa hiyo kanuni ya kwamba lazima kupatikane magamba ndio twasema huyu ndio samaki, hicho sio kigezo katika vigezo vya kuhalalisha au kuharamisha. Dalili ya kwanza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Suratul Maida, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara. Allah anasema mmehalalishiwa saydul bahri, kuwinda wanyama wanaoishi baharini, tumeruhusiwa kuwawinda. Sasa kama tumeruhusiwa kuwawinda, katika jumla ya wanyama wanaoishi baharini ni pweza. Tumehalalishiwa kuwinda wanyama waliokuwa katika bahari. Lakini pia Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa na masahaba, ya Rasulullah, sisi tuna tabia ya kusafiri baharini, je, tunaweza kutawadha kupitia maji ya baharini? Mtume akasema ndiyo, huwa tahuru mauhu, maji ya bahari ni tohara, alhillu maitatuhu, lakini pia vibudu vyake ni halali. Yani wale samaki wanaokufa, wale viumbe wanaokufa katika bahari, Mtume asema wale ni halali kuliwa. Sasa kama Mtume ametaja kwamba mnyama anayeishi baharini akifa mwenyewe tunaruhusiwa kumla, je, yule ambaye yupo hai maanake pia tunafaa kumla? Na Mtume hakuvua, amesema wanyama wote alhillu maitatuhu, wale viumbe wote wanaoishi mle baharini ni halali kuliwa. Na mnyama anakuwa haramu kuliwa anapokuwa amekusanya baadhi ya sifa, ima moja au mbili kwa pamoja. Mfano, kuna wanyama kama simba, anawinda kupitia meno, lakini pia ana makucha. Sheria ya Kiislamu inasema ikiwa mnyama anawinda kupitia meno au makucha yake vyote kwa pamoja, mnyama huyo hafai kuliwa. Kwa hadithi iliyokuwa katika Bukhari katika kitabu Said, Mtume sallallahu alaihi wasallama naha an akli kulli dhi nabin minasiba, kuwa Mtume alikataza kula kila mnyama ambaye ana makucha, anatumia makucha yale kuwinda katika wale wanyama wakali, basi mnyama huyo hafai kuliwa. Kwa hiyo kuna mnyama anawinda kupitia makucha na kuna mnyama mwingine anawinda kupitia meno yake. Anayewinda kupitia meno au makucha yake, basi huyo haruhusiwi kuliwa. Lakini kuna mnyama mwingine hawindi kupitia makucha wala hawindi kupitia meno, lakini ni uchafu. Mfano nyoka. Nyoka anakuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza, nyoka ni uchafu. Pili, nyoka anafanya ufisadi. Kwa hiyo huyu anakuwa na sababu mbili. Sababu hizi mbili zinapokutana, zinapokusanyika kwa mnyama, humfanya mnyama akawa ni haramu asiliwe. Sasa tunapomchukua pweza, tunamuingiza katika jamii gani ya wanyama wanaowinda kupitia meno au makucha, au tunamuingiza katika jumla ya wanyama ambao ni wachafu wanaofanya ufisadi? Katika makundi yote hayupo. Kwa hiyo anabakia kuwa pweza ni halali.